Pale kituo cha polisi kwa nyuma hapo kuna hospitali ya masista. Na mara ya pili nilipiga majumba sita Alafa, na daktari niliyekutana naye Alafa ni huyo aliyenipiga hapa kwa masista. Akaniuliza, umetumia dawa zile nilizokuandikia? Nikamwambia hapana, sijatumia dawa yoyote, bali namtegemea Mungu. Akanambia ni kweli unachosema Mungu anaweza kusababisha uvimbe ukapotea? Nikamwambia ni ndio, na mimi ndo naye muamini. Akanambia basi endelea kuomba Mungu huyo huyo, uvimbe utapotea na mimba itatulia na kuzaa utazaa. Kila kilichokuwa kinaendelea mchungaji nilikuwa namwambia, na mchungaji akaniambia hivi, ni wao wanasema lakini uvimbe ushapotea, huna uvimbe na kuzaa utazaa. Nikasema ni kweli, naamini. Pamoja na hayo yote nilipitia mengi sana, kuumwa shida kila siku niliteseka, lakini ni mchungaji ndiye niliyekuwa namwambia na ndiye aliyekuwa ananiombea. Mpaka nilipofika miezi 9 mimba. Kabla ya hapo mara naenda wanaambia hutazaa kawaida, utazaa kwa kisu, mara hivi. Mambo mengi nilikuwa naambiwa, lakini hakuna niliyekuwa namwambia zaidi ya mchungaji ndiye nilikuwa namwambia. Na nilipofika miezi 9 mimba, siku zikawa zimepita za kujifungua. Wakanipa wiki 2, wakaniambia hizi wiki 2 tunakupa, uchungu usipouma rudi. Mchungaji, wiki 2 walizoniambia zimefika na wameniambia niende, na mimi siendi kwa sababu mengi niliyoambiwa toka mimba nimebeba mpaka sasa nilikuwa siwasikilizi, nilikuwa nasikiliza sauti ya Mungu, na hata ili pia namsikiliza Mungu. Mchungaji akanambia leo Jumapili, wiki inayoanza kesho haitaisha, utakuwa umejifungua. Na kweli wiki ile haikuisha, Jumamosi niliumwa uchungu, na nilipoumwa uchungu nilienda hospitali. Mchungaji akanambia kabla ya saa 8 kufika usiku utakuwa umejifungua salama bila kisu. Na ni kweli ilipofika saa 4 usiku nikajifungua salama kabisa bila shida yoyote, na uvimbe uliisha na ulipotea. Na hata nilipopiga kasando na madaktari wengi waliniambia huu haukuwa uvimbe. Mtu ambaye alikuwa na uvimbe sisi huwa tunajua, lakini aliyekwambia una uvimbe haukuwa na uvimbe. Kuna kitu kilitengenezwa kama uvimbe lakini haukuwa uvimbe, na uvimbe ulipotea. Na imekuwa ni kama, yani kama ni imani kwa watu wengine, wananiambia hivi ni kweli, kwa sababu nyumba nilikuwa nakaa kuna mdada mmoja ana uvimbe anao miaka kibao, akanambia huwezi kuzaa Mama Doro. Nikamwambia nitazaa kwa sababu namwamini Mungu, simwamini daktari. Yaani daktari ndio anafanya kazi yake aliyosomea, lakini daktari mkuu ni Mungu peke yake ambaye namwamini mimi. Na hata nilipojifungua akanambia siamini kweli, huyo Mungu uliye naye wewe, hata mimi namtaka huyo, ni wapi ulikoenda na mimi nipeleke ili nikapone kama ulivyopona wewe. Kitu tunachosema hapa ni kwamba namshukuru sana mchungaji kwa sababu hakunihudumia kama yani kama muumini, yani alinibeba kama mtoto wake. Yaani nibeba kama mtoto wake mpaka kushika huu mtoto hapa mbele yangu. Huwa naita kama muujiza, huwa namwangalia mara mbili mbili, siamini kama ni kweli, lakini nasema ni kweli. Na sina uvimbe, siumi chochote, nimepona na mwanangu huyu hapa.